Wakubwa usiupdate iOS 18, lakini pia iOS 18 tamu. Ngoja niwaambie wanakitani kwa nini usiupdate iOS 18, lakini ni kwa nini uupdate iOS 18. Mwanakitaa, kuna vitu vingi sana kwenye iOS 18 ambavyo ni vizuri na vingine sio vizuri. Ngoja nikwambie faida za kuupdate iOS 18, lakini pia nataka nikupe hasara za kuupdate iOS 18. Kitu cha kwanza mwanakitaa, mimi nimependa sana calculator ambavyo imewekwa mwanakitaa. Kwa wale wenzangu na mimi wafanyabiashara ambao mnapiga piga sana mahesabu wanakitaa, na wengine huwa mnasafiri kabisa, mnakuwa mnanunua vitu tofauti tofauti, alafu baadaye mkienda labda kama invoice zile zimepotea, ni rahisi sana mwanakitaa kwa wewe kupoteza hesabu zako za siku. Lakini kwenye iOS 18 ni rahisi sana kwa sababu ukienda pale kwenye iOS 18, kama una iOS 18 by the way, ukienda kwenye calculator umepiga mahesabu yako vizuri kabisa mwanakitaa, upande wako wa kushoto juu kuna mistari mitatu. Ukienda pale mwanakitaa utakutana na hesabu zako zote, labda ulifanya wiki iliyopita, ulifanya jana, ulifanya leo asubuhi. Mwanakitaa utaona kila kitu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nimekipenda kwa upande wangu kwenye iOS 18. Kitu cha pili ambacho nimekipenda kwenye iOS 18 ni app lock. Mwanakitaa, hii hapa ndo nzuri sana. Kama una mpenzi wako anapenda sana kukagua simu yako, una rafiki yako, una mshikaji wako anapenda sana kukagua simu yako, njoo, njoo mwanakitaa. Hiki ni kitu kizuri sana kwenye iOS 18. Unajua ni kwa nini mwanakitaa? Hii hapa utaweza kulock application moja moja. Mwingine atasema mwanakitaa, mbona kwenye WhatsApp pia tulikuwa tuna lock? Mwanakitaa, challenge ya WhatsApp utaweka Face ID yako vizuri kabisa, lakini challenge ni kwamba ikitokea mtu akachukua simu yako akataka ingie kwenye WhatsApp, akienda pale akiweka Face ID yake mara mbili au mara tatu ikakataa pale, itamletea option ya kuweka password. Hii hapa kwenye iOS 18 sahau kabisa. Unajua ni kwa nini mwanakitaa? Ukiwa umelock application yako vizuri kabisa, hii itamhitaji aweke Face ID tu. Ukumbuke kwamba sura yako hawezi kuitoa photocopy kwa ajili ya kutolea hiyo application. Na moja ya kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba hata zile application utaweza kuzificha, zitapotea kabisa. Unajua ni kwa nini mwanakitaa mimi nimeipenda? Ni kwamba hata ikatokea ameisearch hiyo application, iwe ni WhatsApp au application yoyote ambayo wewe umeificha, akisearch pale juu hataweza kuiona. Unajua ataweza kuikuta wapi? Inabidi atafute hidden file. Akienda pale kwenye hidden file, kitu kizuri zaidi pia ni lazima wewe uwepo, kwa sababu itahitaji Face ID yako. Wewe hujaipenda mwanakitaa? Hii hapa ni kitu ambacho mimi nimeipenda kinoma noma. Kitu cha tatu ambacho mimi nimekipenda sana kwenye iOS 18 mwanakitaa, hiki ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakilalamikia sana, hasa ikija kwenye upande wa kuzima simu yako mwanakitaa. Ilikuwa inakuhitaji mara uminye button ya kuongezea sauti, sijui kupunguza sauti, ukandamize button ya kuzimia, au wengine walikuwa wanasema kwamba uminye button ya kuzimia haraka haraka mara 7. Achana na hizo complication kwenye iOS 18 mwanakitaa, utatisha. Kwa sababu gani mwanakitaa? Ni very simple. Uta swipe chini kidogo pale sehemu ambapo ulikuwa unawashia data, au sehemu ambapo ulikuwa unaongezea mwanga na kupunguza, au sehemu ambapo wewe ulikuwa unatumia kuangalia pale namna labda kuwasha tochi, maybe wengine mlikuwa mnatumia kuwasha low power mode pale mwanakitaa, juu kabisa pale utaona kialama cha power pale. Ukitap pale tap itakuonyesha option ya kuzima. Wewe hujaipenda mwanakitaa? Mimi nimeipenda sana hiyo mwanakitaa. Kitu cha nne ambacho nimekipenda zaidi kwenye iOS 18 mwanakitaa. Ehe, mwanakitaa, muonekano wa faili ambao ulikuwa unaonekana kwenye iOS za nyuma na iOS 18 ni tofauti kabisa. Wa iOS 18 ni mzuri sana mwanakitaa. Hiyo hapo ni kitu cha nne ambacho mimi nimekipenda. Kitu cha tano ambacho nimekipenda kwenye iOS 18 mwanakitaa. Unajua bwana, kuna wenzangu na mimi wale wavivu. Hii hapa ni kitu ambacho Apple wametisha. Kwanza tuwashukuru. Asanteni Apple. Kitu cha tano mwanakitaa ni kizuri sana. Ukiwa kwenye chats pale, ikitokea labda kijana wako wa dukani amekupa hesabu au supplier wako amekupa hesabu, kwa zamani ilibidi mpaka uende kwenye calculator sijui upige rate imekaaje au ujumlishe na kutoa uende kwenye calculator, na wakati mwingine unapoteza muda na inakula muda wako sana. Unajua kwenye iOS 18 utafanya nini mwanakitaa? Ikiwa ni hesabu za kujumlisha, ikiwa ni hesabu za kugawanya, ikiwa ni hesabu za kuzidisha, cha kufanya nini? Kama ni ya kuzidisha, wewe andika pale labda 1500 mara 3, andika 1500 star 3 afu weka sawa sawa. Ukiweka sawa sawa hapo jibu lako litakuja hapo. Sijui ukiweka sijui kugawanya utaweka ile sijui mnaita slash ile, ukiweka ile hesabu itakuja hapo. Kujumlisha sijui kutoa, ukiweka sawa sawa tu majibu yatakuja hapo. Wewe hujaipenda hii? Kama hujaipenda una roho mbaya. Apple wametisha hii. Safi sana. Kitu cha sita ambacho nimekipenda kwenye iOS 18, wenzangu na mimi wale ambao mnapenda kutumia iMessage. Njoeni wanakitaa. Wamerekebisha vizuri sana. iMessage customization yake mimi nimeipenda sana. Iko tofauti kabisa na ilivyokuwa. Kwa waliotumia iOS 18, wanaotumia iMessage nadhani watakuwa wanaelewa. Wewe mwanakitaa mwenzangu na mimi wa kidumu na mfagio ambaye iMessage wewe hujui hata ni nini, achana nayo. Wa iMessage wanaenjoy sana. Customization yake mimi nimeipenda sana, the way ambavyo unatuma message. Utaenjoy sana mwanakitaa kama unapenda iMessage. Kitu cha saba ambacho nimekipenda kwenye iOS 18 mwanakitaa Ni nzuri sana hii hapa mwanakitaa. Watu wa Android walichokuwa wanatusema, Apple wamesikia kilio chetu. Wapenzi wa iPhone na wenyewe wataanza kuenjoy kwa sababu utaweza kucustomize home screen yako. Cha kwanza utaweza kubadilisha rangi ya folder, lakini pia unaweza kubadilisha location. Watu wa Android najua watakuwa wanasema kwamba mbona hicho kitu kwetu kipo? Kwetu kilikuwa kipo, ndio maana tunafurahia. Ni moja kitu ambacho watu wanaotumia iPhone watakaomiliki iOS 18 watakienjoy sana. Sasa mmeshasikiliza ambao tunayapenda. Ngoja niwaambie vitu ambavyo sijavipenda. Usiupdate iOS 18 ukiyasikia haya. Kama unataka kuupdate iOS 18 usisikilize video hii mpaka mwisho. Lakini kama wewe unapenda kujifunza pia ujue ni kwa nini nakwambia usiupdate iOS 18, nisikilize mwanakitaa. Hivi ni vitu ambavyo iOS 18 imetudisappoint sana. Kitu cha kwanza, simu ina stuck. Baadhi ya watu ambao wamemiliki iOS 18 hawasemi tu. Kuna jamaa mmoja huwa anatoaga review za magari. Anasema kuna baadhi ya magari watu wanaomiliki wanaumia sana, ila hawawezi kukuambia kwamba haya magari yana challenge kwa sababu wanajua wewe hutonunua. Anataka ambao mnateseka muwe wengi. Kwa hiyo mwanakitaa, mimi kwa sababu sitaki ambao tunateseka kwenye iOS 18 tuwe wengi, ngoja nikwambie iOS 18 mwanakitaa bado haiko stable kabisa, kwa sababu baadhi ya application au ukiwa unatumia unafanya baadhi ya vitu ina stuck, hasa hasa kwenye calculator. Sometimes ukiminya namba 1, namba 2, namba 3, hata kama unatumia sijui iPhone 15, hata kama ina uwezo gani, sometimes ina stuck. Kwa hiyo mwanakitaa, kwa upande wangu mimi naweza nikasema hivyo ni vitu ambavyo Apple wametudisappoint kwenye iOS 18, lakini hopeful watafanya vizuri, wata-update. Waga inatokeaga tu, hizi ni bugs tu za kawaida, watazifanyia kazi. Kitu cha pili ambacho tumedisappointiwa kwenye iOS 18 mwanakitaa ni kwenye upande wa photos. Mwanakitaa, tuko tumezoea mafaili yamepangika vizuri kabisa. Lakini ukiwa na iOS 18 utakuta shagala bagala. Ushajuaga shuleni kuna wale washikaji zetu wale wanajua kupangilia miandiko vizuri. Ukienda tu kama umekuta ni A utakuta A imekaa vizuri kabisa. Alafu na wewe sasa wale wenzangu na mimi wale ambao wao ni backbench, wale wenyewe hawajali, as long as wameandika tu kitu kimeenda. Ndio hii ipo kwenye sasa hivi kwenye iOS 18. Ukienda kwenye photos pale, kama huna muda utachelewa sana kuipata picha yako, hata kama umeipiga leo. Inatakiwa uwe mvumilivu. Cha kwanza mpaka ujue kwamba hizi ni video, hizi ni photos, itakuchukua muda sana. Hiki ni moja ya kitu ambacho mimi sijakipenda kwenye iOS 18. Kitu cha tatu mwanakitaa, baadhi ya watu wanalalamika sana baada ya kuupdate iOS 18. Wengine wanasema sijui Bluetooth inasumbua, wengine Wi-Fi inasumbua na challenge tofauti tofauti. Hasa hasa simu za chini iOS 18 inazisumbua sana. Kuna challenge nyingi sana na nadhani ni kwa sababu iOS hii bado ni mpya. Alafu kumbuke iOS hii imebeba majibi mengi, lakini pia iOS hii ina nguvu sana, nadhani ndio maana inazisumbua sana simu za chini. Simu zingine mpaka Face ID imeua. Imagine. Kuna mtu atacomment hapo, wewe acha kucomment. Kuna mtu atasema hizo simu ni fake. Hapana. Wanasema cheka sana, omba yasikukute. iOS 18 bwana still bado haijakaa stable, na nadhani Apple watafanyia kazi, wataiweka sawa, itakaa sawa kabisa mwanakitaa. Yapo mambo mengine ambayo pia wewe mwanakitaa hujapenda, unaweza ukacomment hapa chini ukatuachia comment tukayadiscuss au tukakushauri. Ikitokea pia kuna challenge umekutana nayo kwenye iOS 18, unaweza ukatext tukakwambia cha kufanya, mambo yakae sawa. Lakini pia nakwambia don't be disappointed. Apple bwana huaga wanafanyia kazi hii hapo, kumbuke still bado ndio maana wametoa iOS 18.01, watatoa mpaka ifike labda 18.5 ndo huaga zinakaaga stable. Kwa hiyo mwanakitaa, kwa wewe ambao tayari umesha update iOS 18, uwe una update mara kwa mara. Wakishatoa iOS 18 labda 0.02, 0.3, hizi hapo huwa zina fix baadhi ya bugs. Lakini kama hujaweka kabisa iOS 18, achana nayo kwa sasa, sikushauri. Ila kama na wewe ni risk taker kama mimi, fanya, kwa sababu sisi ni wale watu unajua tuko kama panya, tunang'ata huku tunapuliza, tunapata raha kidogo, tunapata shida kidogo, tushazoea. Kama hujazoea hii, utahisi watu wamekuzia simu fake, kumbe ni wewe kielele chako, unataka una kielele kama mwanakitano, unataka uweke. Weka kwenye simu yako, kama unataka kuenjoy utaenjoy, lakini ikitokea umepata challenge usimlalamikie aliyekuuzia simu. iOS 18 still bado haiko stable, itakaa sawa tu, na ikaa sawa mimi nitawashauri kabisa mwanakitaa. Na ukumbuke leo nilikuwa nataka niwaambie kuhusu iOS 18. This is Simukitaa, the future of your fingertips. Jukumu letu ni kuhakikisha mwanakitaa unajua vizuri kuhusu teknolojia ya sasa, teknolojia ya simu. Hakikisha umeshana rafiki yako ili na yeye asije akamkuta kama ambayo amekuta wewe, au asije akamkuta ambayo nimeongelea. Na lengo la haya yote mwanakitaa ni kuhakikisha kila mwanakitaa au kila rafiki wa mwanakitaa amejua vizuri kuhusu teknolojia, lakini pia amejua vizuri kuhusu teknolojia ya simu, na huo ndo wajibu wetu. Leo ulikuwa na mimi Mjukuu wa Masoko kutoka Chimbo la Uponyaji.